Mimi kama mwananchi Charles, miaka 5 imepita hukufanya, ikaja mitano mingine ukajitetea kwamba hiyo miaka 5 hukufanya kwa sababu ABC.
Mm. Mm.
Nikakupa ridhaa ya miaka 5 mingine hukufanya, ukaingia kwenye awamu nyingine ya pili ya miaka 5 hukufanya. Hii tunavyozungumza unamaliza miaka 20, awamu mbili zimekamilika, haujafanya.
Mm.
Sasa hayo maelezo yako sijui utumie lugha pengine labda kutoka mbinguni ambayo inaweza nikaiamini.
Sasa ndio maana tunaingia kwenye Si ndio maana ndio maana tunaingia kwenye uchaguzi.
Miaka 20 chief.
Tunaingia kwenye uchaguzi kila baada ya miaka 5 ili tutafakari upya kuhusu maamuzi tuliyofanya miaka 5 iliyopita. Je,
Kuna mwingine ni 20 sasa, achana na 5. Kuna mwingine 20 sasa yuko kwenye madaraka.
ndio lakini mnamfanyia tathmini kila baada ya miaka 5 na baada ya kujiridhisha pasipo.
Kaa pembeni miaka yote ya nini?
Sasa yeye ndo akae pembeni au nyie ndo mweke pembeni?
Umeshindwa, kaa pembeni, uache mwingine.
Manake hilo umeshindwa unasema wewe, yeye hajashindwa bado.
Kashindwa, ndio maana nataka akae pembeni.
Yeye bado hajashindwa. Ndio maana anarudi tena na mpango mpya.
Basi kura yangu itamtoa.
Wewe sasa ndio ameshindwa, lakini yeye bado anautaka.
Hapana, hawezi kupata.
Maana sasa hivi mtindo unaoenda ni fulani fulani autaka, fulani fulani autaka, Adela Tilia autaka. Kwa sasa Baba Levo ameutaka pale Kigoma. Oscar Oscar kaingia mitini, ameshindwa kuutaka pale Kaliua.
Katepeta.
Wengine bado wanautaka. Sasa kama nyie mnaona wameshindwa, ndio maana tunarudi kwenye fursa hapo ya
Na ndio maana tunapenda miaka 10 kwa sababu tumekupa 5 ya kwanza, ukasema bado hujapata nafasi ya kuweza kumalizia, pengine of course huwezi kwa miaka 5 huwezi kumaliza kila kitu.
Yeah.
Tukakupa mingine 10, umeshindwa, kaa pembeni, apokee mwingine, na huyo atakayeingia ataendeleza pale ambapo wewe umeshindwa.
Ndio.
Lakini ukiniambia umeshindwa 5, ukashindwa 5 mingine, nikakupa 5 mingine, nakupa tena 5 mingine. Jamani, kura yangu vipi?
Jana na leo. Jana na leo.